Chukua mzigo wako huu wa dhambi, weka maneno haya katika muktadha wake. Dondoo ni ukurasa, tusomewe ukurasa huo
Kurasa 116.
116, tusomee.
Samahani, chukua mzigo wako huu wa dhambi. Alipotamka haya, alimrushia Sagilu ile bahasha. Noti za pesa zilitawanyika kila mahali. Wale wenzake walisalia kinywa wazi. Naye Lonare akawaashiria wenzake waondoke. Huko nyuma walimsikia Bosco akipiga kelele na kumwita Sagilu majina yasiyoweza kuandikika.
Kwa hivyo msemaji unaandika ni Lonare, msemewa ni Sagilu, mahali ni Satan. Au unaweza kusema hoteli ya Satan nitakupatia, lakini ukiangalia namna ambavyo ulikuwa unaendeleza hoteli ya Satan, auendelezi Satan kulingana na vile imeandikwa hapo. Unaangalia wewe ulikuwa unaandika jinsi ambavyo iko katika Biblia na unapaswa kuandika jinsi ambavyo iko katika kitabu. Kwa hivyo angalia jinsi ambavyo Satan inaendelezwa. Kichocheo, yaani nini kilikuwa kinaendelea hapa, au kichocheo cha kauli hii ni Lonare anamrushia Sagilu hongo ambayo Sagilu alimpa Mrima ili amfanyie kampeni. Kwa hivyo Lonare anamrushia hongo ambayo Sagilu alimpa Mrima ili amfanyie kampeni. Swali la ba, eleza sifa sita za mhusika anayeambiwa maneno haya. Kwa hivyo anayeambiwa ni Sagilu. Tunataka sifa sita za Sagilu na kila sifa lazima uifafanue. Kwanza ni mkware, ana masuria watoshao kijiji kizima. Ni mnafiki, anajifanya rafikie Mrima huku nia ikiwa kumvunjia nyumba. Kwa hivyo mnafiki ni mtu ambaye anajifanya rafiki yako lakini kumbe si rafiki yako. Kwa hivyo ni mnafiki, anajifanya rafikie Mrima huku nia ikiwa ni kuvunjia nyumba. Ni mwenye dharau, anamlinganisha mwamba na dagaa. Ni mwenye dharau, anamlinganisha mwamba na dagaa. Pia ni fisadi. Ni fisadi, anafanya biashara za magendo bila kulipa ushuru. Anafanya biashara za magendo bila kulipa ushuru. Ni kibaraka. Ni kibaraka, anatumiwa na Lesulia kunyakua shamba la Matango. Swali la pili, siku zote hizi ulikuwa unachezeshwa kayamba tu. Walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani, kuna Osama kuliko huyu. Hebu angalia kama ni ukurasa wangapi? Wa 4, si ndio? Haya, tusome hapo.
Mangwasha, siku zote hizi ulikuwa
Ulikuwa unachezeshwa kayamba tu. Eti walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani. Kuna Osama kuliko huyu? Alijisikia kusema. Alishusha pumzi kwa nguvu akajiuliza kimoyomoyo kwa nini Mungu aliruhusu moto kumtia kwenye shimo la maangamizi na wanawe. Hata hivyo, aliamini kuwa wakati mwingine Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza waja. Waaidha, alijua kuwa mashaka yanapomkumba mja huwa ni funzo pia, humtayarisha kuyahimili machungu zaidi ulimwenguni au kumwasa dhidi ya kuabudu uovu. Maovu yanapotendwa na wachache, hata wale wasio na hatia pia hujikuta wamo humo uovuni. Ni mtego wa waliomo na wasiokuwemo. Aidha, ngome inapoteketezwa waovu wachache walio ngomeni, hawatasalia wale wasio na hatia.
Huwaendea wote. Lahaula! Ni furaha iliyoje kwa adui aliye nje ya ngome.
Vizuri. Kwa hivyo unaweza kusema ni Magwasha anajiuliza baada ya kusoma barua iliyoandikwa na mumeo. Yaani hapa unasema msema ni nani? Ni Magwasha, au unasema ni uzungumzi nafsia wa Magwasha. Ukisema pia Magwasha anajizungumzia na kupa alama zote mbili. Kwa hivyo msema ni Magwasha, msemewa ni uzungumzi nafsia. Unaweza kusema anajiuliza au anajizungumzia. Mahali ni kanisani. Alafu kichocheo cha kauli hii ni pale ambapo uzito wa ujumbe wa barua unamfanya amlinganishe Mrima na gaidi Osama. Kwa hivyo uzito wa ujumbe wa barua aliyosoma Mrima kama ameandikiwa na yule hawara unamfanya amlinganishe Mrima na gaidi Osama. Fafanua mtindo uliotumika katika dondoo hili. Kwanza kuna swali la balagha. Naangalia kwenye karatasi yako kama wakati unaandika swali la balagha, kama sioni kiulizi sipaswi kukupa. Kwa sababu swali la balagha lazima liwe ni swali ambalo halihitaji jibu. Lazima uliandike pale ndio upate uzoe alama zote mbili. Swali la balagha, kuna Osama kuliko huyu, na unaweka kiulizi. Kuna pia pale uzungumzi nafsia. Siku zote hizi ulikuwa unachezeshwa. Ile uli ni anajizungumzia, uzungumzi nafsia pia ni mtindo. Pia kuna ulinganishi. Mrima analinganishwa na gaidi Osama. Pia kuna taswira, na nilikwambia kuna aina za taswira tulisoma, na hapa ni taswira mwendo, unachezeshwa kayamba. Kisha kuna msemo. Msemo kule kuchezeshwa kayamba ni msemo kwa maana ya kudanganywa, unadanganywa au tunasema kuwa unafanyiwa hila. Swali la tatu, na hapa ndio nilishangaa mwisho wa kushangaa. Swali la tatu, kwa kurejelea mifano 11, eleza suala la ukatili kama linavyojitokeza katika riwaya Nguu za Jadi, na nilikuelezea kuwa ukatili ni kule kukosa huruma au unakosa utu. Kwanza, magari ya Lonare yanakamatwa ovyo bila sababu. Huo ni ukatili. Magari ya Lonare yanakamatwa ovyo bila sababu. Pili, Sagilu na Sihaba wanamshawishi Mbaji kuhujumu biashara ya Lonare na anapokataa wanamtisha. Sagilu na Sihaba wanamshawishi Mbaji kuhujumu biashara ya Lonare, anapokataa wanamtisha. Na tatu, Lonare anatekwa nyara kisha anapigwa na kudungwa dungwa. Lonare anatekwa nyara kisha anapigwa na kudungwa dungwa. Nne, Sagilu anampa Mrima pesa za kulewa. Usiseme tu anampa pesa za kulewa. Kumpa mtu pesa za kulewa si ukatili. Mpaka useme anampea zile pesa za kulewa ili amharibie kazi na kumvunjia familia. Na jambo hili linatokea. Kwa hivyo anampa Mrima pesa za kulewa, kumharibia kazi na kumvunjia familia. Tano, Sagilu anauza maziwa yenye vijasumu ambayo yanafanya watoto wahare. Anauza maziwa yenye vijasumu ambayo yanafanya watoto waendeshe. Sita, pia tunaona kuwa Sagilu anazuilia meli yenye shehena za ngano isitie nanga bandarini hadi anapomaliza kuuza ngano yake kwa bei ya juu. Kwa hivyo anazuilia meli yenye shehena za ngano isitie nanga bandarini hadi anapomaliza kuuza ngano yake kwa bei ya juu. Pia tunaona kuwa Sihaba, ukatili mwingine ni Sihaba ambaye ni mwanamke. Pale haitwi Sihaba, anaitwa tu mwanamke. Katika uwanja wa kanisa wa Mtakatifu Marko Anabeba kifurushi chenye bomu na kuwarushia wale ambao walikuwa wamehudhuria harusi ya Magwasha na Mrima. Kwa hivyo mwanamke katika uwanja wa kanisa ya Mtakatifu Marko anabeba kifurushi chenye bomu, ni ukatili na kuwarushia raia. Pia tunaona ukatili mwingine pale ambapo chifu wengi walizungumzia hoja hii. Sihaba, Lesulia na Sagilu wanapanga kuchomwa kwa mtaa wa Matango. Chifu Sihaba, Lesulia na Sagilu wanapanga kuchomwa kwa mtaa wa Matango. Pia Sihaba anasambaza vijikaratasi vya kuamrisha Waketwa wahame Matango. Huu ni ukatili kwa sababu anawaambia wahame sehemu ambayo ni yao. Wengi waliandika ile hoja ambayo ilikuwa safi ya Sihaba, anatumia wasichana wadogo kama watumwa wa ngono. Anatumia wasichana wadogo kama watumwa wa ngono. Pia tunaona Cheia anajaribu kumuua Lonare kwa kumtilia sumu kwenye kinywaji. Cheia anajaribu kumuua Lonare kwa kumtilia sumu kwenye kinywaji. Pia tunaona Lesulia anamshauri Mashauri abomoe jengo la Lonare kwa sababu ya usuda. Lesulia anamshauri Mashauri, Mtemi Lesulia anamshauri Mashauri abomoe jengo la Lonare kwa sababu ya usuda. Ukatili umeangaziwa sehemu nyingi. Kwa hivyo tufike hapo, fungua kitabu chako.